Karibu mpendwa msikilizaji na mfuatiliaji wa St. Gaspar Media katika kipindi cha tafakari ya Injili ya siku. Leo Jumanne, juma la sita, kipindi cha kawaida cha mwaka, mwaka C wa Kanisa. Masomo ya leo, somo la kwanza linatoka katika kitabu cha Mwanzo sura ya 6 aya ya 5 hadi ya 8 na sura ya 7 aya ya kwanza hadi ya 5 na aya ya 10. Na Injili inatoka katika Injili ya Marko sura ya 8 aya ya 14 hadi ya 21. Karibu tusikilize Injili. Somo katika Injili ilivyoandikwa na Marko. Wafuasi wa Yesu walisahau kuchukua mikate, wala chomboni hawana ila mkate mmoja tu. Akawaagiza akasema, angalieni, jihadharini na chachu ya Mafarisayo na chachu ya Herode. Wakabishana wao kwa wao kwa kuwa hawana mikate. Naye Yesu akatambua, akawaambia, mbona mnabishana kwa sababu hamna mikate? Hamfahamu bado wala hamjaelewa? Je, mioyo yenu ni mizito? Mna macho hamuoni, mna masikio hamsikii, wala hamkumbuki? Nilipoivunja ile mikate mitano na kuwapa wale 5,000, mlichukua vikapu vingapi vimejaa vipande? Wakamwambia, 12. Na ile saba kuwapa wale 4,000, mlichukua makanda mangapi yamejaa vipande? Wakamwambia, 7. Akawaambia, hamfahamu bado? Neno la Bwana.
Sifa kwako ee Kristo.
Wapendwa familia ya Mungu, karibuni katika tafakari ya Injili tuliyotoka kuisikia hivi punde, na tuongozwe na ujumbe usemao tuukumbuke wema na fadhili za Bwana. Ndugu zangu, katika Injili tumesikia tukio la mitume kusahau mikate, tukio ambalo limezua ubishani kati yao, tukio ambalo limezua mzozo kati yao. Tunatambua kuwa katika safari yoyote ile chakula ni muhimu sana, kwani hutupatia nguvu ya kusonga mbele na kutekeleza wajibu na majukumu mbalimbali itupasavyo. Kwa hakika, bila chakula safari huwa ngumu na ya kuchosha sana. Ni katika mazingira haya pengine mitume walikuwa wakibishana na kujiuliza sasa safari yao ya kuelekea katika utume na kazi yao ya utume itakuwaje ikiwa hawana mikate isipokuwa mkate mmoja tu? Baada ya Yesu kutambua ubishani wao, anaamua sasa kukatisha ubishani huo kwa kuwakumbusha ishara na miujiza aliyoifanya wakati ambapo walikuwa hawana mikate na walitakiwa kuwalisha watu wengi. Tena Kristo anawakumbusha kwa kutaja miujiza mikubwa, na katika kuweka msisitizo anawauliza, je, bado hamjatambua yote aliyoyafanya kwa maneno na matendo yake ya ajabu? Ndiyo maana anawaambia, mna macho lakini hamuoni, mna masikio lakini hamsikii. Ndugu zangu katika Kristo, zipo nyakati katika maisha yetu ambapo tunasahau wema wa Mungu katika maisha yetu. Katikati ya nyakati ngumu na changamoto za maisha, tunajikuta tumesahau matendo makuu ambayo Mungu ametutendea katika maisha yetu. Tukikumbwa na shida, tunaingia katika wasiwasi mkubwa juu ya safari yetu ya kumfuasa Kristo. Nafsi zetu zinaingia katika mkanganyiko, tunaumiza akili, tunaingia katika mtafaruko, na ikiwa hatujahesabu baraka za Mwenyezi Mungu katika maisha yetu, tunajikuta katika janga la kukata tamaa. Ndugu zangu, leo Yesu anatukumbusha kuhesabu baraka, anatukumbusha kutabasamu katikati ya magumu, tukitambua kwamba yeye aliyetupitisha katika nyakati zile ni yeye huyo huyo anajua mahangaiko yetu ya leo. Yeye aliyetubariki kwa kutujalia neema ndiye atakayeendelea kutuneemesha katika nyakati zote. Kwa hiyo tumtumainie yeye. Wapendwa wa familia ya Mungu, nawaalika tena tunapokumbuka wema na fadhili za Bwana anazotumiminia kila wakati, tujiulize, jamii zetu zinakumbwa na njaa na kiu ya namna gani? Je, Kristo bado ni mkate kwetu na kinywaji kwetu? Hapa njaa na kiu ndizo changamoto za nyakati, hasa nyakati zetu, kama vile mmomonyoko wa maadili, vita, mauaji, rushwa, wizi, ubadhirifu, matumizi mabaya ya madaraka, kutelekeza familia na mambo mengine mengi yanayozikumba jamii zetu katika kipindi hiki, katika nyakati hizi tunazoishi. Je, tunatoa majibu gani juu ya changamoto hizo? Yesu aliye Bwana wa nyakati, aliyetuvusha katika vipindi vingi vigumu kama vile magonjwa hatarishi kama korona, katika nyakati ngumu, nyakati mbalimbali ambapo tunashindwa kuona tena, tunashindwa kuwa na tumaini, ndiye huyo huyo atakayetuvusha katika changamoto hizi. Je, tuna imani na matumaini kwa Kristo? Je, tunaona Kristo ana nguvu bado ya kutusaidia kuvuka katika changamoto hizi? Lakini kwa namna ya pekee changamoto kubwa inabaki kwetu sisi wenyewe ambao tunatakiwa kujitafakari, kufanya jitihada ya kuishi kadiri ya mapenzi ya Mungu, kuishi kadiri iwapasavyo wana wa Mungu, kwani changamoto nyingi zinasababishwa na ukosefu wa maadili katika jamii zetu. Tunaingia katika shida kubwa katika jamii kwa sababu tunashindwa kutambua nafasi ya Mwenyezi Mungu katika maisha yetu. Sasa tunabaki kama mitume, tunabaki kugombana wenyewe, tunakuwa katika hali ya kutokuelewana sisi kwa sisi, tunaingia katika malumbano, wakati dawa tunaifahamu. Dawa ni kuishi kadiri ya mpango wa Mwenyezi Mungu. Nakushukuru kwa kutafakari pamoja nami. Niliyekuletea tafakari hii ni mimi Fratel Matias Jafet Kuingwa wa shirika la wamisionari wa Damu Takatifu ya Yesu kutoka katika Seminari Kuu ya Mtakatifu Gaspari Kola, Morogoro. Itukuzwe damu ya Kristo!